Njoo tusome leo kitu hiki hapa. Nini? Kama tulivyoandika huko, hizi ni trick za kibingwa, namna gani unaweza kuitumia VLC kiprofessional. VLC ni program ya maprofessional. Utaona kivipi? Njoo tuone. Iko hivi. Kwanza kwa kichwa cha habari unajua kipo kimefanywa, kipo encrypted ndio nini? Yaani ni kama fumbo vile. Ili tufanye siri tu kwa watu ambao wanatufuatilia, najua watafungua ili wapate faida. Watu wengine wasioelewa tutaachana nao, kwa sababu tungeandika kichwa cha habari kinachohitajika, ungeona watu kibao wangefungua. Kwa sababu hii video inahusu nini? Video inahusu hivi. Mimi nina movie natazama, au kuna movie nimeiona, au natazama video yote kwenye YouTube au kwenye mtandao ambao ina matangazo mengi. Nataka nitazame bila tangazo hata moja. Kuna baadhi ya mitandao unaweza ukaniambia sasa nitashusha adblock. Utashusha sawa, lakini kuna baadhi ya mitandao haikuruhusu kushusha hiyo adblock. Ukiweka tu kifupi hairuhusu kama utakuwa unatumia adblock. Kwa mfano, mimi nakupa mtandao mwingine mpya unaitwa Dailymotion. Ni mtandao ambao upo kama YouTube, hauna tofauti. Na uzuri wake ni kwamba una movie kibao, lakini una matangazo kibao vile vile, zaidi hata YouTube. Cha ajabu ni kwamba ulivyosetiwa huu mtandao, ukifungua tu madamu kuna adblock, utakwambia bwana, tumeona kuna adblock. Tofauti na YouTube, muda mwingine unaweza kaidanganya ikakuruhusu. Huu mtandao mbinde kudanganya. Kuna movie nataka niitazame kupitia huu mtandao, nawezaje kutazama bila matangazo? Ndio somo hili. Sasa nikupe siri. Unajua unatumia nini? VLC. Really? Twende. Fungua VLC. Kama huna link ipo chini, download VLC kwa mujibu wa kompyuta yako. Kama ni 64 64, kama ni 32 32. Mwingine hata hajui bit anaiangalia vipi. Mpaka leo unafuatilia NK hujui bit unaijuaje kwenye kompyuta yako. No problem. Njoo hapa kwenye this PC, right click, mwambie properties. Itakuja maelezo hapa. Hapa atakwambia ni ngapi. Angalia hapa amesemaje hapa. System type bit 64. Angalia usawa huu. Umeona? Tunataka ili eneo. Kwa kama 64 uta download VLC 64. Kama itaandikwa hapa 86 inamaanisha 32. Kwa hiyo uta download VLC 32. Jinsi ya kudownload ipoje? Maana unaweza ukaja hapa pia ukapata tabu kwenye kudownload vile vile. Tutakuonesha mwisho jinsi ya kudownload ili somo lisiwe watu tayari washakuwa nao watakaone nini kina vipi inakuwaje. Okay. Ukisha download program yako ifungue VLC. VLC hapa ya kiprofessional. Okay, nini kinachofuata? Nenda kwenye mtandao wako ambao unataka uangalie movie. Kwa mfano kuna movie mimi nimeipenda inaitwa Moonfall. Nitakuja hapa nitamwambia bwana nifungulie, ruhusu matangazo kwa muda kwenye mtandao. Nita refresh, ataruhusu matangazo. Nitakuja hapa nitamwambia bwana mimi nataka movie inaitwa Moonfall. Kwa mfano nataka hii movie. Utaikuta hii hapa. Hii. Ifungue. Umeona matangazo yameanza. Mimi sitaki matangazo. Njoo hapa copy hii link ya video husika. Muda mwingine unaweza kukuta link iliyokaa huku pia ni ya tangazo. Kama ni tangazo utaona, kama sio utaona. Acha hilo tangazo liishe, sio tatizo.
He never really
Vizuri, ilikuwa ni linki hii, ni linki ya video yenyewe, kwa icopy hiyo link ya video, umeona? Basi achana na huo mtandao. Usiplay video hapa, usifanye. Njoo huku. So umeshafungua VLC, njoo kwenye media, mwambie stream. Nenda kwenye network, paste hiyo link uliyochukua. Si ndio hiyo? Hapa mwambie play. Isubirie. Wow. Hapa ita play mwanzo mwisho, utaona japo hata kitangazo. Upo eh? Hii program tumeita ya kima professional kwa nini? Kwa sababu hii program pia unaweza kuitumia kufanya kazi ya upelelezi, kujua nani kwenye kompyuta yako aliingia na akafungua. Nadhani tuliwahi kutuma hiyo video, sijui iko wapi, kama hatujaituma tutaandaa hilo somo namna gani unaiseti VLC kufuatilia kinachofanywa ndani ya kompyuta yako wakati wewe haupo. Sasa hiyo sio nyingine, hiyo kidogo. Naweza kutumia VLC kuifanya kompyuta yangu kuwa ni server ya kuplay movies, watu wengine wanatazama kupitia simu zao, kupitia kompyuta, madamu hapo katika connection moja. Ndio nini? Yaani hapo kwenye local network, mimi na wifi, watu wamejua kwenye wifi yangu, ima kijiji kizima, Nataka niwe nawauzia movie kutoka kwenye kompyuta yangu, utatumia VLC. Really? Ndio maana tulisema ni program ya maprofessional. Njoo nikupe kitu kingine. Kwa watu ambao wanatumia VLC, watu ambao wanatumia OBS, kuna changamoto wanakutana nayo kwenye nini? Wanapotaka kuplay movie kupitia browser. Kwa nini? Kwa sababu browser ina changamoto moja. Changamoto yake ni kwamba hii browser imetengenezewa ndani, imekuja na OBS, lakini pia inakuwa inapokea matangazo. Kwa inawezekana kama uko hewani umeweka video labda iko hewani, labda kuna tukio fulani unalifuatilia, watu wanalifuatilia, afu ghafla YouTube kiweka tangazo lake, watu wanaona matangazo. Matangazo ni muda mwingine yanawekwa ovyo ovyo, haipendezi eti. Nataka niwe professional zaidi. Hatutatumia hii browser. Tutakuja tuisome zaidi OBS katika kurusha matangazo, tumeongelea kiufupi, tutakuja tuingie ndani zaidi, tuandae kozi ya OBS mwanzo mwisho, we control, utengeneze mfumo kama mimi hapa niko studio kwa video hapa sasa hivi huku watu wanaona kiza mpaka niruhusu ili watu ndo waione. Wakati huku nimeruhusu, naruhusiwa kuandaa video nyingine huku, umeona? Kwa video hii nikihitaji, kwa wakati unatazama video hii, mimi kwa sasa hivi naandaa video nyingine mpya. Nikiona hii nimeielewa na iruhusu ili watu waitazame. Imetulia eti. Hii ni OBS. Sio somo letu. Somo letu si nini? Nataka tutumie badala ya browser. Hapa si leo tumetumia browser, lakini kwa trick nyingine tumetengeneza player yetu wenyewe ya kuplay ili matangazo yasitokee kutoka YouTube. How we did that? Utasoma usijali, SNK, endelea kutufuatilia. Njoo sasa hivi tusome kitu kimoja, namna gani natumia VLC kuplay video za YouTube pasina matangazo. Upo eh? Njoo tuendelee. Kwa hapa nitakuja kwa mfano nataka niweke mimi nitatoa kwa mfano hii, nitaitoa hii. Hii video sasa hivi sitaki. Nataka niweke hapa video ya YouTube ile ambayo tumeiona kule. Video yote chagua YouTube iplay, au hata ile ya Dailymotion nataka tuifanyie ije hapa iplay. Tunafanyaje? Njoo hapa mwambie VLC video source. Andika okay. Hapa atakwambia ongeza video yenyewe iko wapi. Bonyeza kwenye hii alama ya plus. Kuna inakuruhusu kuweka video kutokea inakuruhusu kuweka video kutokea kwenye kompyuta kwa add file, video ambayo ipo kwenye kompyuta, lakini pia inakuruhusu kuweka folder maalum ambayo ndani yake kuna video, kwa sababu inakuruhusu kuplay playlist. Lakini pia inakuruhusu kuweka video kupitia URL. Mwambie URL kisha paste ile link tuliyochukua kule, mwambie okay. Okay. Hii video isubirie, baada ya muda itakuja kutokea hapa na ita play. Hii inachukua muda kidogo mpaka iload itimie. Enda refresh. Video hapo imetokea, umeona? Okay, njoo tu set ikae sawa. Right click, mwambie transform fit to screen. Imekaa sawa. Okay, washe. Tufanye watu wanatazama. Nataka sasa niishie. Of course mimi hapa sijairuhusu, sitairuhusu kwa sababu nikiweka hapo YouTube ataanza kunitia kesi, au sijui copyright nifanyaje, si vitu kama hivyo. Utakuta video hii hapo. Utakuta video ina play na huko kama niko live watu wanaona. Na hapa nikibonyeza start streaming watu wataona mimi ninachokifanya sasa hivi live kwenye channel yangu ya nini? Ya YouTube. Umejifunza kitu eti? Hii ni video ya Dailymotion. Njoo tuchukue video kutoka YouTube uone nini kitatokea nikitumia video ya YouTube. Na je, ita play au haita play? Mimi nitaenda YouTube. Kwa mfano nitachukua video hii, nitaiplay kidogo. Sio lazima play kidogo, sana natakiwa tu tupate link yake. Right click, mwambie copy video URL. Njoo kwenye programu yetu hapa kwenye source, bonyeza mwambie properties, kwenye link hatuitaki tutaitoa, tutaweka nyingine mpya ambayo ni inatokea YouTube, nitamwambia paste, nitamwambia okay. Okay. Isubirie kwa muda, nitamwambia I play hii. Hii ni mpya. Nitamwambia I stop ili tu refresh, aituletee ile nyingine mpya. Isubiri, inachelewa kidogo kuja kuanza. Hapa sasa hivi sisi tumeweka nini? Tumeweka link ya video ambayo iko YouTube. Mwanzo tuliweka link ya video kutoka Dailymotion. Hata tuangalie hii ya YouTube, je, itakuwaje? Ipeleke huku, muda mwingine inawezekana muda mwingine inachelewa kuload, kumbe inakusubiri wewe uiruhusu. Kwa hiyo kama unaona imechelewa sana, jaribu kupeleka kwa mshale huku, yani iruhusu iwe online. Imechelewa kuload, acha tuweke video ndogo, labda hii ni kubwa zaidi. Acha tuweke video hii kwa mfano. Watu walikuwa wanafanya installation ya fiber, masuala ya interneti. Nitaicopy video URL, nitakuja hapa nitamwambia nieditie, nitamwambia itoe.
Okay, stop hii, refresh. Ukiwa unachelewa sana, itoe hii VLC, itoe iweke tena source yake. Nita right click, nitaambia transform fit to screen. Video ya hapo nikiruhusu, maana sasa hivi iko live. Angalia kinachotokea. Video inaenda inaganda ganda. Umeona? Hii ni changamoto tuhitaji. Kwa video ya YouTube mtapata changamoto hiyo. Sasa ili kusolve tatizo hili, maana unatakiwa utumie nini? Mimi video yangu iko YouTube, nafanyaje? Itabidi utumie browser. Utakuja hapo utaambia niwekee browser. Tatizo la browser ni nini? Tatizo la browser ni kwamba haiwezi kuzuia matangazo na huwezi ukaishushia program, huwezi ukaishushia program ya kuondosha matangazo, kwa sababu hii browser ni ya ndani, na pia wao hawajachukua browser kamili ya Google Chrome, wamechukua kipande tu cha browser, kwa akiruhusu kuingiziwa program zingine juu yake, kwa sababu kuna extension unaweza kuziweka kwenye browser, si ndio, kuzuia matangazo na vitu mbalimbali, lakini hapa huruhusiwi kwa sababu ni kipande cha browser. Sasa ili kuzuia tatizo hilo lisitokee, itabidi utengeneze player yako mwenyewe ambayo itakuwa ni ya browser. Hapa amekuruhusu kuweka file kutoka nje, kwa hiyo utaselect player yako mwenyewe. Ukiselect hiyo player, itaplay hiyo video yako ya YouTube pasina tangazo hata moja. Ni kwa mfano mimi hapa nitengeneza players hapa, nikiweka hapa kwa mfano hii, nikimwambia okay, nikija hapa utakuta hii video imekuja hapa. Hii video sasa hivi haitakuwa na kugandaganda, unaona haigandigandi tena. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimetengeneza browser yangu mwenyewe. Vipi unatengeneza browser yako mwenyewe? Ni katika masomo yajayo. Hii ni NK. Tumesema hatutakuacha mpaka uwe more than professional. Oh, kuna mtu ananiambia mbona hujatuambia jinsi ya ku-download hiyo program ya VLC? Njoo hapa katika Google, mwambie VLC, andika VLC, inajulikana VLC player download. Ingia hapa mwambie download video land, ndio jina lake kuu. Njoo hapa, shuka chini, bonyeza umshale hapa, chagua VLC kwa mujibu wa kompyuta yako. Kama ni 64 utachagua hapa 64, kama ni 32 utachagua 32 kutokana na kompyuta yako. Kwa hapo utamwambia other system kama unataka kutumia chini hapa au kama uoni kitu ambacho hapa unakihitaji. Sijui umenipata? Kwa hapa atakuletea VLC ya kila system, kila kompyuta na vitu mbalimbali. Ni program ya bure lakini ina huduma za hatari. Na hii ni NK, tuko more than professional. Kama kuna masomo ya kompyuta hujaelewa au inakupiga chenga, sasa hivi course ya production tumemaliza, jaza form, njoo uanze kujifunza production, ujue namna gani unatengeneza video. Tukitoka hapo tutapanda juu namna gani unatengeneza mafilamu, yani tutatumia program kubwa zaidi ambayo inatumika kutengeneza mafilamu, sijui Hollywood na vitu mbalimbali. Asanteni.